Utakuta mtu ataata jambo ambalo Mtume alikilipenda na akilisisitiza, na akamuona mwingine yuwalifanya, yuwajipamba nalo, lakini haji kwenye kikao kama hichi, akawa itakuwa ndiyo tusi yuwa mtusi.
Kupatia iwe wavaa kanzu mpaka kwenye magoti, iwe umeweka videvu havijulikani mbele havijulikani nyuma, iwe na sifa yako yote nakupatia. Iwe wavaa kanzu mpaka kwenye magoti, iwe umeweka videvu havijulikani mbele havijulikani nyuma, iwe na sifa yako yote.
Tena ubaya zaidi jamanini, utakuta mtu ataata jambo ambalo Mtume alikilipenda na akilisisitiza, na akamuona mwingine yuwalifanya, yuwajipamba nalo, lakini haji kwenye kikao kama hichi, akawa itakuwa ndiyo tusi yuwa mtusi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupendekeza sisi wanaume tukivaa nguo isiwe ndefu, lakini wewe angalia tu yao kwenye maulidi, nguo zetu wengi wetu takriban 90% nguo zetu ni ndefu. Wale uonao wewe, mimi na wewe tuwaonao kwa mtazamo wetu hawampendi Mtume. Manake wewe tumekuwa tuna hisabu asokuja maulidini hampendi Mtume. Wale waonao wewe hawampendi Mtume, lakini nguo zao ni zile azipendao Mtume sallallahu alayhi wa sallam.
Iwe wavaa kanzu mpaka kwenye magoti,
Sasa wewe ikiwa wampenda kweli, kwa nini hukuweza kuvaa vazi alipendalo yeye?
iwe wavaa kanzu mpaka kwenye magoti.
Wewe ambaye kwamba wasema mimi ndio mpenzi wa Mtume, lao tukikuangalia ututaie moya tu hapo, tukakwambia tu kwa haraka haraka, hebu nitajie mambo matatu ulionayo wewe Mtume ayapenda. Shatu yafikirie, shatu yafikirie, manake waona haya, ukijiangalia hali yako haitabiki.
Vitabu zilizoko sasa zilizotokea ndio bid'a, kuna fake fake, na ulama wa sasa fake, maanake hawana hoja, wakihojiwa hawajibu. Sasa ina maana kama mtu umeuliza swali kulijibu walako limefaulu, yao basi nyi hudhikia nani usokuwa na chenu ambao ukikuya haya hakikuya huwata madhehebu yale. Watu watatu wamerudi kwetu, wako Lamu, hakuna tena cha kuliwa. Je, kuna ibada sampuli hiyo? Kuna madhehebu sampuli hiyo? Na wanginewe na wanginewe, hata kwa sibu watu ni wengi. Sisi tuna madifensi wakali, maskani, manyuklia, otoleta zote tunazo. Watatupata wapi kutupiga? Wahuipiga wenyewe sasa. Au sasa tunaende kuweka ndevu ndio suna ya Mtume peke yake na kandu za maono, na Israeli huweka ndevu. Sasa suna ya Mtume, wekani ndevu na mnazitakikanazo, msiwekeni midevu kama videvu ya Israeli.
Weka ndevu. Ugomvi mkubwa sasa hivi kuweka ndevu, sawa? Ndevu ndevu, unaonaje ndevu? Si unaishi kizuzu, mfuate Mtume kwa nia ya kumfuata, si unakuangua kabisa. Mursalina, mpendezi bwana. Mwanamume unatokea mbele za watu kidevu kama balbu. Unakuja hizo zinatosha hizo, hizo zinatosha, zinatosha. Umeelewa? Ndevu ziweke ndevu zako zipune vizuri, zitapende tena, na sura inabadilika. Kuna kitu kinaitwa nini ile? Kiarabu kinanitoka hapa.
Ndevu ndio suna ya Mtume peke yake na kandu za maono, na Israeli huweka ndevu. Sasa suna ya Mtume, wekani ndevu na mnazitakikanazo, msiwekeni midevu kama videvu ya Israeli.
Hata kama hahudhurii kwenye kikao kama hichi, lakini ikiwa yuwamfuata, wallahi huyo yuwampenda.
Na kama ndugu yangu alivyoashiria al-akh Izzuddin bin Said Alwi, wajua tuna kauli si nzuri kwamba asosoma maulidi hampendi Mtume, na twatunga na nyimbo hasa. Haya ni maneno si mazuri katika waqi, kwamba wasiosoma maulidi hawampendi Mtume si kweli. Maana kinyume chake wenye kusoma maulidi wampenda Mtume. Wewe uenda maulidi ni tu kuswali, pia hukuswali, pengine magharibi hukuswali, isha hukuswali, nyumbani hakuna zuri lolote. Sasa wewe ndio mpenda Mtume?
Na pengine hufanya mambo mazuri makubwa makubwa wale kutushinda sisi. Sisi nkudhura kwenye maulidi, hatuna witri, hatuna tahajudi, hatuna kusoma Qur'ani, hatuna kusaidia maskini na nini, lakini watu pengine huyafanya yote haya. Sasa wewe na yule mwenye kumpenda mtume ni nani?